Bwana, sasa tunaye Big miongoni mwa mashabiki ngangari sana wa klabu ya Simba, vijana wachapakazi ambao Simba ilipo popote na wao wapo. Simba ikiwa inaanguka wanaanguka wote, na Simba ikiinuka wanainuka wote. Leo Simba 3 Ruvu Shooting ya Masau Bwire 0. Anataka kutupa kile ambacho amekiona. Kwanza tuanze hapa Big. Kwanza hongera kwa matokeo la kwanza, lakini pili, mtu akisema Simba hii ni mbovu kwa misimu miwili unakubaliana naye?
Inabidi mimi siwezi kubaliana naye.
Tupe kwa nini?
Kwa sababu kwamba unasema Simba hii ni mbovu kwa kipengele gani? Ubovu kama tumekosa makombe, lakini haimaanishi kwamba Simba ni mbovu. Ubovu wa timu sawa unapimwa na vikombe, lakini pia unapimwa na quality ambayo sisi tunaionyesha. Simba tulikuwa tulikuwa tupo full package, lakini kwamba tumeshindwa kumaliza vizuri. Sijui niseme kulingana na ratiba ya mashindano yalivyokuwa magumu, imetufanya kwa sababu tunatoka katika hatua ya kugombea kuingia nusu finali klabu bingwa, then kuna game inatusubiri kuingia nusu finali ya kuingia finali ya FA. Na ukiangalia tuliocheza naye pia Azam sio timu ya kutubeza kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri nayo na wachezaji wazuri. Lakini Simba tukashindwa kuvuka kuingia finali, sio sababu ya kuibeza Simba. Lakini ukiangalia Simba ndio timu ambayo katika msimu huu haijafungwa magoli mengi, ila imefunga magoli mengi. Ukitafuta katika top assist wa ligi unapata ndani ya kumi bora unapata wachezaji wanne wanatoka Simba wanaongoza kwa assist. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kikosi chetu kilikuwa bora, na ndio maana tumetoka katika hatua ya 8 bora Afrika, kombe la klabu bingwa, kwa sababu katika hatua tuliotoka sisi ni kombe la klabu bingwa Afrika. Timu nane unazungumzia magiant wa Afrika watupu. Huwezi kuona kina Marumo kule, huwezi kuona kina Rivers katika hatua kama zile. Zile ni mashindano ambayo yanahusisha vilabu vikubwa. Klabu yote kubwa Afrika target yake ni kufika katika hatua kubwa au kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika. Na ndio maana kombe la shirikisho huwa wanazukaga tu watu, mtu akichukua leo afu naambiwa mwakani kashuka daraja kwenye ligi ya kwao. Kwa hiyo sio mashindano ya kusema kutubeza sisi kwa nini tumetolewa alafu nyinyi mnaendelea, kwamba ni mashindano mawili tofauti, hadhi yake tofauti. Kwa hiyo nipende kusema anayeshangilia kwa ubora wa timu yake na mashindano aliyokuwa nayo ni yeye, kutokana na ubora na ukubwa wa timu yake na udogo wake kwa hatua aliyofika, anaona ni hatua kubwa sana. Lakini Simba kutofika hatua eti ya robo ya nusu finali kombe la shirikisho ukilinganisha na hatua ambazo sisi tunafika kwenye klabu bingwa, sio hatua ya kubezwa. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu katika mashindano ya klabu bingwa tulipambana sana, lakini mimi naamini kwamba bahati haikuwa ya kwetu, lakini tulionyesha nguvu ya jasho na damu, tulionyesha wachezaji wetu walipambana kutaka kweli tuvuke hatua hii, lakini bahati haikuwa yetu. Na ndio maana mpaka tulipotolewa kule Morocco tumewapokea wanetu kwamba kweli walienda kupambana. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kitu kimoja kwamba tunaumaliza msimu, kwamba hakuna tulichokipata ambacho bora, lakini pia nipende kusema timu yetu ni bora, ila inahitaji tu maboresho. Kwamba nikisema maboresho kwamba haimaanishi eti leo hii wachezaji wote wa Simba watolewe waletwe wengine, utakuwa ujengi. Inatakiwa ifanye sajili ambayo itakuwa bora kuja kuongeza nguvu ya wachezaji hawa ambao leo waliishia robo. Maana hao waliofika robo finali klabu bingwa usiwabeze. Ile ni hatua ambayo vilabu kibao vimeshindwa kufika. Kwa hiyo kama sisi tumeshindwa kuvuka, viongozi wetu wanachotakiwa kufanya ni maboresho. Nikisema maboresho ni kuleta wachezaji wenye quality ya hali ya juu katika soka letu la Afrika ambalo wanaweza kwenda kupambania klabu yetu kuweza kutoa hata ili taji la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mimi nipende kusema kitu kimoja, Simba tumeonyesha ukubwa wetu na kuna historia tumeiacha huko Afrika. Mimi nadhani leo japokuwa sisi tumetolewa robo finali, lakini kuna watu wanaijua kwamba Simba ni timu gani kutokana na yale ambayo sisi tumeyaonyesha.
Kuna mtu anasema kwamba ukiondoa Yanga tu Simba ni timu ambayo ingeshinda kila kitu katika nchi hii. Ni kweli Yanga kuna kwa miaka hii miwili kuna eneo imewaacha? Yaani nazungumza the way ambavyo nyinyi miaka minne mlikuwa mnatawala mpira huu ndivyo ambavyo Yanga na yeye tayari ameenda kwenye daraja hilo. Unavyoiona Yanga kwenye ubora wao na nyinyi Yanga imewacha sehemu.
Siwezi kusema imetuacha sehemu kwa sababu sisi tumeandika historia ndani ya muda mrefu, tunafanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo yeye mwaka huu, kwa sababu mimi nilikuwa na imani labda Yanga angekuwa anatubeza sisi, kwa sababu yeye ndo bingwa wa nchi na yeye alianzia katika klabu bingwa. Lakini kutokana na mashindano ya kafu hususan ya klabu bingwa yanahitaji timu kubwa ili kuweza kutoboa katika hatua za awali mpaka ufike juu. Na ndio maana Yanga alitolewa katika hatua hizi akaanguka katika kombe la shirikisho. Lakini katika shirikisho kapambana na hali yake, hatua alofikia na Mungu kamsaidia, maana vilabu anavyokutana navyo ni Mungu naye pia yumo. Kwamba paka uliona anapiga goti kupangwa na Rivers sio tu kwa ajili ya kulipa kisasi. Kapangwa na timu ambayo yani Yanga alishamzidi Rivers before kabla ya kupangiwa. Yani ukizungumzia hata kibajeti kwamba Yanga na Rivers, Yanga yuko juu.
Na ndio maana alikuwa anapiga goti kwamba nipangwe na timu ambayo iko chini nitaimudu. Kweli Rivers ni timu ya ovyo tu katika hatua ile, na Yanga kweli kaifunga. Lakini mimi nipende kusema katika hatua tuliokuwa sisi tumeingia ya robo finali, wewe pale unamchagua nani? Hapo una Mamelodi, hapo una Wydad, pale una Mnyama Esperance, wewe unamgusa nani? Unampigia goti kumuomba? Yote anayekuja mbele mwanaume inabidi ukabiliana naye. Kaja Wydad kafa taifa. Tumekwenda kwake, tumepapatuana, tumetoka kwa matuta. Sisi tunasema wanetu wamepambana, lakini tumeshindwa kumaliza vizuri. Tumeshindwa kuingia fainali ya FA, tumetolewa na Azam. Kweli imetuuma mashabiki, na ndio maana hata leo umeona uitiko wa mashabiki uwanjani ni mchache sana. Tuliokuja ni sisi tu wale ambao tuna roho za paka na tufi karibu. Si unajua sisi tunapambana paka jasho la mwisho la damu. Najua wenzangu walioshindwa kuja sio kwamba na wadharau, wana maumivu makali. Ukiangalia mtu kazunguka na timu msimu mzima, umeelewa, mikoani kote, ashindwa kuja taifa, ashindwa kuja hapa Azam, lakini kuna maumivu ambayo mwache apoe, yatapoa, lakini Simba ni timu yake, ataendelea kuisupport. Lakini mimi ninachopenda kusema kitu kimoja kwamba niwaambie wana Simba, Simba imetuumiza msimu huu, lakini pia msimu ujao niwaambie wana Simba tutavimba vibaya mno.
Simba mtavimba Yanga kwa wakati miaka minne mnatawala, Yanga ilikuwa haiwezi kutoa golikipa bora, haiwezi kutoa mfungaji bora. Simba yako kuna kipindi ilitoa Meddie Kagere, Chris Kope Mugalu, John Bocco, hao wakiwania kiatu, wachezaji watatu wa Simba hao. Golikipa bora ilikuwa kama kawaida tu, tushazoea Aishi Manula na kitu kingine. Lakini Yanga ametoa golikipa bora msimu uliopita na mwaka huu msimu huu anaonekana golikipa yule yule ana clean sheet nyingi, lakini top scorer mpaka sasa kwenye NBC ni Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa na 16 msimu uliopita mpaka sasa hivi ana 16. MVP katoka Yanga. Yaani nikiwa na maana kwenye eneo la quality. Ukitazama sajili za Yanga na nyinyi mlivyosajili, Yanga kuna mahala wameonekana wamefanya vyema sana kwenye sehemu kupata wachezaji ambao ni sahihi sana. Ya Simba msimu huu imetoa wachezaji wa kigeni kwa mkopo kupeleka EF. Akpani, Okwa. Katika picha ya kawaida ulikuwa unatarajia wachezaji hao wa kigeni waje kuongeza ubora kwenye kikosi cha Simba. Wapo wanasema kwenye sajili za nje kuna mahala Simba inabidi wajitazame upya. Niambie neno lako.
Mimi ninachopenda kusema ni kitu kimoja kwamba sisi viongozi wetu wakiongozwa na maskauti wetu ambao wanatuletea wachezaji, mimi nina imani nao pia wana jicho zuri sana la kuona wachezaji. Kwa mfano ukizungumzia mtu kama Nelson Okwa anavyoletwa Tanzania, maskauti waliokwenda kumchukua kwamba profile yake ilimtosha kuja kucheza Simba, kwamba ni alikuwa top assist wa ligi ya Nigeria, ni mtengenezaji bora wa nafasi nyingi za magoli katika ligi ya kwao. Waliamini tukimleta katika ligi yetu atakuja kutupa kile ambacho kule amekifanya. Lakini unakuja Simba unakutana na upepo tofauti kwamba tulichotarajia hatukukipata. Lakini Okwa sio mbaya, na ukubwa wa Simba na kiwango cha Okwa kimemfanya ashindwe kuendelea. Lakini pia nipende kusema kitu kimoja kwamba viongozi wetu wao wanaosajili wanapenda nao walete wachezaji ambao wanaosifiwa kama ninavyoona kina Baleke, akina Chama, akina Sako. Lakini inapotokea mchezaji anakuja pengine labda anashindwa kuivuka ile quality ya mchezaji ambaye kamkuta, hilo ni swala lingine ambalo maskauti wanajua kweli hapa tulikosea, lakini na imani watafanya sajili ambayo iliyokuwa bora zaidi. Tukirudi katika swala la Yanga kuwa wanachukua labda unasema goalkeeper bora, msimu uliopita walitoa MVP na mwaka huu labda unasema wana mfungaji bora. Mimi nasema ni swala la kawaida kutokana kwa umeona kabisa kwamba Mayele ni forward wa quality. Mimi siwezi kumpa credit kubwa sana kwamba ukilinganisha na timu yetu ina tabaka kwamba vilabu vikubwa ni vichache na vilabu visivyojiweza ni vingi. Kwa hiyo unapopata forward ambayo inaweza, ndio maana unaona Baleke imekuja katika nusu msimu saizi na magoli mengi. Unadhani kama Baleke angeanza saizi Mayele yuko chini kwa ufungaji. Lakini nipende kusema kitu kimoja kwamba mimi narudi pale pale, mimi natetea timu yangu, timu yangu ni bora. Japokuwa tumetolewa tu kwamba ndio mashindano, mwisho wa picha lazima bingwa awe mmoja. Lakini ninachopenda kusema kwamba siwezi kusema nabomoa timu yote. Hata hao viongozi sitegemei kwamba weledi waliokuwa nao eti wavunje timu yote kisa tumekosa hatua hii kutoboa kuchukua kombe. Niwaambie hata waliofika pale pia nao wanatakiwa wapongezwe, afu wanatakiwa waongezewe nguvu. Umeelewa vizuri kwamba eti ukisema ujenge yote utimu yote usizani utakawaleta wote watakugea kombe. Utafanya kama Yanga tu anasajili 12 anaacha 11, alafu miaka minne anasaga rumba tu, hamna chochote anachopata. Lakini mimi nipende kusema kitu kimoja, sisi ni majiant. Afu si kama tumeteteleka tu kidogo wanaume. Tunajiweka sawa, tunasimama still. Yaani mwakani nondo zile zile kama za Kibudeni sisi tu. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Yaani wewe utapima pima, sisi tumekosa kuchukua kombe, tumetolewa FA, tumeshindwa kuvuka hatua ya robo klabu bingwa. Lakini niwaambie tu, wewe unasema oh, sisi wameshindwa kupita robo, sisi tumetoboa robo. Kuna robo ya makande na robo ya madini, wewe unazungumza robo gani mzee?
Hiyo robo lotoboa robo finali kama robo ya makande tukizungumza na robo ya klabu bingwa mzee. Kule ni majiant. Mimi nimwambia Yanga ana miaka sijui, oh bro, mimi nadhani wewe sijui upo primary. Mara mwisho Yanga anaingia makundi klabu bingwa. Kwa hiyo kama anaweza mwakani atoboe lile tundu ambalo kila siku linamshinda lile. Aingie hata hatua ya makundi tu. Alafu aje meza moja azungumze na sisi. Nimwambie haya mashindano ni mwana Marumo leo unagombana naye kwenda finali. Marumo kule kwao South Africa ni kama unavyoona Ruvu Shooting hapa Bongo au KMC, ni wale watu ambao wanajipapatua wasije wakashuka daraja. Kwa hiyo ni mashindano sometimes wanaibuka watu from nowhere tu afu wanakuja wanafanyaje, wanatikisa. Lakini ukizungumzia mashindano ya klabu bingwa, kama kweli viongozi wa Yanga wanahitaji kuinvest, wainvest watoboe kule. Kwa hiyo swala la wao kutoboa robo finali, mimi nasema shwari kwa kwao, wao wanajipongeza, ni hatua ambayo hawakuwahi kufika ni wao, lakini si kihistoria kombe lile tushafika mpaka finali. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja tu kwamba sisi Simba tuna imani na timu yetu, na mimi nawaambia tena mashabiki wenzangu wa Simba, tumalize mechi zote za ligi. Tunawagea morali na motisha wachezaji wetu kujipanga na msimu ujao ambao tunakuja kushiriki. Wanatakiwa hao wachezaji wetu tuwape morali ili mradi msimu ujao wakiongezwa na wengine tuzidi kuwa wa moto zaidi. Simba ni bora, na ndio maana hata huyo anayesema bingwa anachukua kombe, sisi hatuwezi.
Usiongeze neno.
Na kama anabisha, sisi tuko fresh, kibu si upo bwana. Miwa ile ile tu.
Lazima gunzi.